Sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Masiku haya ya Muharram, masiku haya ya mwezi huu ambao ni mwezi familia ya Mtume, wajukuu wa Mtume, kizazi cha Mtume kimeuawa kinyama katika ardhi ya Karbala. Na sisi watu wa mwambao, asli ya huzni kwa mwezi wa Muharram ni mila yetu na desturi zetu. Asli ya mwambao hawana sherehe wala hawaozani katika mwezi wa Muharram, na asli inarudi hata kama hatujaisoma kwamba ni mwezi wa huzuni na kuna tukio zito lililotokea. Lakini kitu cha kujiuliza na kusikitisha, baada ya maneno ya Mungu anayomjibia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba qul la as'alukum alayhi ajra, siwaombeni chochote, siwatakeni lolote la kunilipa baada ya hii kazi nzuri niliyoifanya, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa ni kuwapenda kizazi changu, isipokuwa ni kuwapenda masharifu, ndicho ninachowatakeni. Lakini umma huu aya hii uliifanyia kazi? Ni kweli kizazi cha mtume kilipendwa? Historia inatuonyesha ya kwamba wa kwanza aliyeanza matatizo na changamoto ni mtume mwenyewe kabla ya kuondoka duniani. Yakamkumba yaliyomkumba akiwa yuko kwenye kitanda chake cha hali ya mwisho, akakataliwa kumpa yale aliyoyataka ayafanye na ayaandike. Akaondoka duniani akasindikizwa na watu wachache, watu wasiozidi idadi ya vidole. Haya ndiyo malipo aliyolipwa yeye kwanza. Na alipoondoka, masiku hayakupita mingi, mabalaa yakaanza kukikumba kizazi cha mtume ambacho Mungu ametaka kizazi hiki kipendwe.
Nyumba yake ambayo ni nyumba ya wanawe, ni nyumba ya Mtume, ikavamiwa. Yakatokea yaliyotokea. Fatimatu Zahra akatoka yeye na mumewe Amirul Mu'minina Ali, wakafikia mahala wanakwenda kulia kwenye kaburi la baba yao. Wanamwambia baba yao, Fatima anamlilia baba yake, anamwambia baba, madha laqina ba'dak, mbona tumekutana na haya baada ya wewe siku ni chache tu umeondoka duniani. Maneno yale ya Mungu ya kwamba nataka mukienzi kizazi cha Mtume, kuenziwa huku hatuja kuona. Madha laqina ba'dak, mbona tumekutana na haya. Fatimatu Zahra binti ya Mtume hali yake ikaanza kudhoofika. Ahlul Bait, kizazi cha Mtume, masharifu, watu watakatifu, kila walichokuwa ni stahiki yao kikazuiliwa. Mwisho Fatimatu Zahra hali yake ikaanza kudhoofika, akawa anamlilia baba yake usiku na mchana. Watu wa Madina wakamlalamikia Ali, wanamwambia Ali, mwambie mkeo, ima aliye mchana au aliye usiku, sio kutwa nzima. Bi abi wa ummi, Fatima alipopewa habari kwamba watu wa Madina wanalalamika umezidi kumlilia baba yako, akamwambia Amirul Mu'minina Ali, siku zangu za kuishi zimebakia ni chache, sina muda wa kuishi. Amirul Mu'minina Ali akenda akamjengea kibanda nje ya mji, mahala palipoitwa Baitul Ahzan. Mwenyewe akawa anakwenda hapo yeye na wanawe Hasan na Hussein akimlilia baba yake. Lakini nenda kaiulize taarikhi, ilikuwaje kuwaje mpaka kizazi cha Mtume kikakumbwa ni haya? Fatimatu Zahra binti ya Mtume kwa muda mfupi akaathirika na akaiaga dunia. Kwa nini amlilie baba yake kila siku? Wakati mwingine akenda kwenye kaburi la baba yake, akifika anamlilia baba yake, anamwambia baba, subbat alaina masaibun, baba tumekumbwa na mabalaa, lau annaha subbat ala alayami sirna layaliya, lau mabalaa hayo, lau yana mabalaa hayo yanamshukia mtu, yanashukia siku, yanashukia kitu, siku haiwezi kuhimili. Mabalaa gani yaliyokikumba kizazi cha Mtume? Na ndiyo maana yaliyowakumba kizazi cha Mtume tunayakumbuka kila kwenye msiba. Sheikh Mwalupa kipenzi chetu, Sheikh Mwalupa mwenzetu, lakini masaib ya Ahlul Bait, masaib ya Karbala yanatusahaulisha msiba wa Sheikh Mwalupa. Maulati Zahra akaendelea na hali ngumu, akafikia mahala akionyeshwa kanzu na nguo za baba yake Mtume akilia. Kulitokea nini mpaka familia ya Mtume ikawa katika mazingira haya? Bi abi wa ummi, katika jambo la kusikitisha ni wasia wa Fatimatu Zahra, anamuhusia mumewe Amirul Mu'minin Ali. Katika wasia aliyomuhusia, akamuhusia wasia mrefu, lakini moja ya jambo alilomuhusia alimwambia Ali, na kuomba kama nitaondoka duniani nizike siri.
Watu wasione msiba wangu, wale walionifanya mambo wasifike wala wasiniswalie. Na kweli Ali aliupitisha wasia. Iulize tarikhi, iulize historia. Leo mnapotaka kumzuru Ali, nyinyi mnaompenda Ali mnakwenda Najaful Ashraf. Mnapotaka kumzuru Husaini mnakwenda Karbala. Lakini mnapotaka kumzuru Zahara mnakwenda wapi? Maulati Zahara akazikwa kwa siri. Sintosahau sintosahau siku ile Ali amekamata taa na mkosha Fatima. Baada hajamaliza kumkosha Ali akasimama kando, akakaa kando, akawa analia. Alimamu al-Hasan, Alimamu al-Husaini wako na baba yao Ali. Asmaa binti Umais anamuuliza Ali, anamwambia Amiri al-Mu'minin, mbona umekaa kando unalia? Kumetokea kitu gani wakati unamuosha Fatima? Anamwambia wakati ninamuosha wakati ninamkosha Fatima nimeona athari ya fimbo alizopigwa mgongoni kwake. Inna lillah. Masaibi yaliendelea, akazikwa Fatima Zahra. Sikuambii msiba ulivyokuwa mzito, lakini akaja Amiri al-Mu'minin Ali, yakamkumba yaliyomkumba, hakuimaliza mwezi wa Ramadhan. Msiba ikaendelea kwa Ahlul Bait, kwa masharifu. Akaja Imamu al-Hasan al-Mujtaba, akawekewa sumu kali, sumu iliyokatakata maini na vitu vyake vya ndani. Nakumbuka taarikhi inatuambia Imamu al-Hasan alipokuwa anatapika, amewekewa beseni, dishi la kutapikia damu na vipande vinavyotoka ndani ya tumbo lake. Alipokuja Imam al-Hussein akamwangalia kaka yake Hasani, akawa analia. Akamwambia, kaka, kinachokuliza ni nini? Alqatlu lana ada wa karamatuna min Allahi shahada. Kifo kwetu sisi ni kitu cha kawaida, na sisi kufa kifo cha shahada ndiyo jambo la kisawasawa. Kipi kinachokuliza? Anamwambia, kinachoniliza ni ile siku ambayo Mtume atakuwa hayupo na hayupo, Ali hayupo na mimi sipo, uko wewe peke yako, wahidan faridan, uko peke yako, huna mtu wa kukusaidia. Gurupu la watu watakuzunguka. Hapo ndio ninapofanya nilie. Silii kwa sababu yake ambalo limenikumba. Imamu al-Hasan akamuhusia mwanawe Qasim, akamwambia, bunayya Qasim, idha raaita ammaka wahidan Qasim, ukimwona ammi yako wahidan faridan fi ardhi karbin wa bala fala tuqassir fi nusratihi. Utakapomuona ami yako yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, hakikisha unamsaidia. Na kweli likaja la Karbala. Msiba mzito ambao hausemeki katika historia, msiba wa kutisha. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Umma huu ni kweli ulimpenda Mtume. Maneno haya uliyafuata ya wasia ya kwamba kizazi kienziwe. Kitu gani kimewakumba masharifu mpaka watoke kwenye miji yao Wawe leo masharifu wanazikwa Kenya wakati Kenya si kwao, Tanzania si kwao. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Likatokea tukio la Karbala la kutisha, akasimama Husaini peke yake katika uwanja wa Karbala. Umma upo, lakini nani wa kumsaidia? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rahimallahu man rafa'a sawtahu bis-salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kwa haraka haraka, kwa kweli la kusemwa na kubwa ni hili la majlis, na kubwa ni haya maneno yaliyotangulia, maneno ya kukikumbuka kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambapo kwa kweli msiba wa Ahlul Bait, msiba wa al-Imam al-Hussein, msiba wa Mtume na kizazi chake ndiyo msiba unaotusahaulisha mengi yaliyopita. Unatusahaulisha msiba wa Shekhe Mwalupa, rafiki yetu, kipenzi chetu, mwenzetu, ambaye kwa kweli bila shaka wengi wanamjua na kila mtu ana staili yake anayomjua. Sasa upande huo umezungumzwa kwa wingi, na mimi nami pia nina mengi ninayomjua kwa upande wangu niliokuwa naye. Sasa mimi labda la kulisema kwa haraka haraka, niseme maneno tulipomtembelea shekhe wetu na mpendwa wetu mwenzake Shekhe Mwalupa, Shekhe Abdullahi Nasir, Mwenyezi Mungu awarehemu. Baba yetu huyu, safari yetu ya mwisho kumtembelea, tulipotaka kuondoka tukamwambia shekhe, naomba utuhusie. Shekhe akainama chini kidogo, alafu akasema, na wahusia mkazienzi na kuzipa nguvu madrasa za kusomesha dini. Haya ni maneno ya Sheikh Abdullahi Nasir tulipomtembelea msafara wa mwisho kabla ya yeye kuondoka duniani. Na wahusia mkazienzi madrasa za kusomesha dini, mkazipe nguvu. Hizi madrasa ndizo zitakazoubakisha Uislamu. Hizi madrasa ndizo zitakazowabakisha Ahlul Bait. Maneno haya yalikuwa ni makubwa na ni mazito, na kiuhalisia sisi hapa ni natija ya madaris ya dini, na wale mabwana wakubwa tunaowasikia hao akina Sheikh Mwalupa, akina Sheikh Abdullahi Nasir, akina Mzee Mwenye, hao wote ni natija ya madrasa za dini. Kwa hivyo Sheikh Abdullahi Nasir maneno yake yalikuwa ni maneno makubwa: nendeni mkazipe nguvu madaris za dini. Na kubakia kwa dini na nguvu ya dini ni kwa hizi madaris za dini kuzipa nguvu. Kazi iliyofanywa hapa na Sheikh Abdullahi Nasir na Sheikh Mwalupa baadaye akakita miguu Pamoja na mazingira magumu, lakini natija iliyopatikana kwa darasa hili la dini, sidhani kama kuna taasisi ya Waislamu Kenya, hususan wafuasi wa Ahlul Bait, hakuna kijana au hakuna shekhe ambaye amepitia kwa Sheikh Hassan Mwalupa hapa Matuga. Bali hata sisi huko Tanzania tunao watu ambao wametokea mahala hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna jambo la kumuenzi Sheikh Hassan Ali Mwalupa, kama kuna jambo la kumuenzi Sheikh Abdullahi Nasir, hakuna kama kuhuisha kituo hiki ambacho kimewatengeneza watu. Leo sisi Tanzania tunafaidika na kituo hiki. Kama kuna upendo wa kumuonyesha Sheikh Mwalupa, kama kuna upendo wa kumuonyesha Sheikh Abdullahi Nasir, basi hakuna kama kuhuisha ile kazi walioifanya ya kusomesha ambayo ina natija kubwa. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Kama tunampenda kweli Sheikh Mwalupa, kama tunamtaka kweli Sheikh Abdullahi Nasir, katika mambo makubwa ya kuyafanya ni kukihuisha hiki kituo, ni kulirudisha hili jambo lirudi kwenye uhai. Na Al-Imam Al-Khomeini Quddisa Sirru, bwana mkubwa huyu, katika wasia wake, Khomeini Mungu amrehemu, ana nyusia tofauti na za watu tofauti, lakini moja ya wasia wa Al-Imam Al-Khomeini Quddisa Sirru katika jambo la ilmu na hauza na dini, moja ya wasia wake ni kubakia hili jambo la usomeshaji wa kikawaida wa taklidi kama ulivyokuwa. Na kweli Wairani pamoja na kuwa na Jamiatul Mustafa, lakini bado darasa zao za pembeni ambazo ndizo zilizohafidhi dini hata huku kwetu, darasa hizi bado mpaka leo Wairani wanazienzi. Kwa hivyo ndugu zangu, nisichukue muda wenu, mmekusanyika leo hii kwa ajili ya kumkumbuka Sheikh Hassan Mwalupa, lakini vile vile Sheikh Hassan alikuwa na mwenzake hapa Sheikh Abdullahi Nasir. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzito. Tukiwakumbuka wao, basi tuwatangulize Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Msiba wa Sheikh Mwalupa utakuwa mwepesi, msiba wa Sheikh Abdullahi utakuwa mwepesi, lakini upendo wetu kwa mabwana hao ni kuienzi kazi hii. Mwisho nimalize na maneno ya mwalimu wa Sheikh Hassan Mwalupa. Sheikh Hassan Mwalupa mwalimu wake na mwalimu wetu na shekhe wetu ni Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad Ayub, muasisi wa Madrasatu Shamsia Tanga, na mwenyewe Sheikh Mwalupa alikuwa akijifakharisha na Sheikh Muhammad. Nakumbuka kisa cha haraka haraka, nisichukue muda wenu. Baada ya kuwa shekhe ni Shia, aliporudi nyumbani siku hiyo anaswali, mzee Mwalupa akamuona ameachia mikono. Sasa mzee Mwalupa alikuwa ni mmoja katika wazee wa Sheikh Muhammad Ayub. Akaenda akamwambia shekhe, mbona Mwalupa kutoka ametoka huko Kenya akiswali anaachia mikono? Sasa mashekhe walikuwa na kauli zamani. Sasa Sheikh Muhammad akamwambia, hakuna neno, swala yake haina tatizo.
Basi mzee Mwalupa hakuuliza tena kwamba swala yake haina tatizo. Sasa Sheikh Mwalupa Bilal alipotaka kumpeleka Moshi, Sheikh Muhammad akamwambia njoo nikuandikie barua ili ukienda huo unakwenda Arusha kusoma kwa Sheikh Anzuani mwenzake Sheikh Muhammad Ayub. Akamwandikia barua. Basi Sheikh Mwalupa mwenyewe anasema barua hiyo kwa mwandiko wa Sheikh Muhammad Ayub, anasema barua hiyo nilikuwa nimeweka ndani kabisa kwenye sanduku langu nikiangalia hati ya Sheikh Muhammad Ayub. Kwa hivyo ala kulli hal, Sheikh Muhammad Ayub alikuwa akisema umuhimu wa huku kusomesha na umuhimu wa vituo kama hivi kuvienzi. Mwenyewe alikuwa akisema kwamba madrasa na kituo cha kusomesha ni bora kuliko msikiti. Maneno yakaleta fujo kwa Wadigo hayo, yakazusha. Muhammad Ayub anaanga anaanga. Bwana amba virozo anaamba virozo. Lakini alikuwa akisema kwamba vituo kama hivi ni bora kuliko misikiti. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi huu wa Muharram na kwa baraka za damu za mashuhada wa ardhi ya Karbala, roho ya Sheikh Hassan Mwalupa, roho ya mama yetu mpendwa walioko mahala hapa, makaburi yao wayafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala asiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Kwa baraka kikao hiki Mwenyezi Mungu tunakuomba nuru ya Ahlul Bait uitie katika makaburi yao. Lakini na masiku haya ambayo tunamkumbuka Sheikh Abdullah Nasir, vile vile mzee wetu mzee mwenye, Mwenyezi Mungu watu hawa wawili ighsilhum bilma'i wathalji walbarad naqihim min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyadu min ad-danas abdil lahum diyaran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kazi hii ya Sheikh Mwalupa ya kusomesha na kazi ya Sheikh Abdullah ambayo ni kazi nzito na kubwa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi ziletee faraja, kazi zisimame ya Rabbal Alamin, ziletee mwelekeo Mungu, ziwekee mkono, zisimame, zifanye kazi yake kama walivyokuwa hai kipindi chao. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile familia hizi mbili, familia ya Sheikh Mwalupa, familia ya Sheikh Abdullah Nasir, Mwenyezi Mungu familia hizi uzipe utulivu ya Rabbal Alamin. Zimeondokewa na watu wazito na watu wakubwa, Mwenyezi Mungu ziangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali, wafungulie milango ya riziki, waondolee aina zote za changamoto na matatizo katika familia hizo, wape kila jambo la kheri na taufiki ya Rabbal Alamin. Na sisi tuliohudhuria mahala hapa ya Rabbi, tunaelekea kwako, tuna matatizo, tuna changamoto nyingi. Wako hapa walioajiriwa, wako walioajiri, lakini wote ya Rabbi tuna matatizo. Mwenyezi Mungu tuondoshee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tuondoshee changamoto tulizokuwa nazo. Lakini ya Rabbi vile vile kuna watu wana matatizo na wake zao, kuna watu wana matatizo na waume zao, kuna watu wana matatizo na watoto zao na ndugu zao. Kwa baraka ya kilio cha Bibi Fatima alayha salam, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa na changamoto ya Rabbal Alamin, changamoto huyo iondoe. Lakini ya Rabbi vile vile hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya, shilingi haipatikani, utulivu umekosekana. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kwa kuwa dua zetu huzikubali, kwa madhambi tunayoyafanya kila siku, Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Riziki zetu ya Rabbi kama ziko mbali, Mwenyezi Mungu zilete karibu. Kama ziko ndani ya ardhi, Mwenyezi Mungu zitoe tuzikamate kwa mikono yetu miwili. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, sisi ni viumbe dhaifu, tunahitajia himaya yako, tunahitajia ulinzi wako. Mungu tulinde sisi na vizazi vyetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba wote waliotangulia mbele za haki, ighfir lahum warhamhum wa askinuhum fil janna in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad Wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.